أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, namuomba Allah tabaraka wa taala kama alivyotukusanya pamoja katika jilsa hii tukufu ya tafsiri ya Qur'ani, namuomba pia atujalie ya Rabbi mwisho mwema katika uhai wa mpito, lakini atujumuishe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, siku ambayo itomfahamu mtu mali yake wala watoto wake. Qala shair, asema mshairi, idha sakhara alilahu unasan bisa'idin fa innahum su'ada. Allah tabaraka wa taala akikuwezesha wewe kushughulika na jambo tukufu, basi nawe pia huwa ni mtukufu. Tunaamini tupo hapa kwa ajili ya Allah na tumeshughulishwa na jambo tukufu na tunashughulika na jambo tukufu, nalo ni maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah tujalie kwa miongoni mwa hao watukufu. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Baqara, aya ambayo leo tunaondoka nayo ni aya nambari 182. Tangu tumeanza aya ya kwanza katika Suratul Fatiha tunaingia Bakara, na leo tunaingia aya nambari 182. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman khafa min musin janafan aw ithma fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Aya hii ni mwendelezo na ukamilisho wa aya ya nyuma, ambayo aya ya nyuma ilikuwa inatueleza namna ya urithi kwa yule anayekufa akatoa wosia katika mali yake, ambapo sheria inasema ana ruhusa ya kuhusia, lakini asivuke kwenye kiwango cha thuluthi ya mali yake aliyokuwa nayo. Na tukasema aya aliyosema kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khaira, imefaradhishwa kwenu nyinyi kwa yule ambaye pindi ambapo anapohudhuriwa na mauti naye ikawa anaacha au ameacha khaira. Khaira Waarabu wanatafsiri mtu yote mwenye mali nyingi, wanasema lau khair, kaacha mali nyingi. Kwa hiyo si vibaya kwa mtu kama huyo akaacha usia. Kaandikiwa nini? Alwasiya lilwalidaini walaqrabin, wasia kwa wazazi wake wawili na jamaa wa karibu, bil maarufi, kwa namna iliyokuwa nzuri. Haqqan ala almuttaqin, hii faradhi hii ni wajibu kwa wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema kwamba hii wako wanazuoni ambao wanasema ni mansukh, imefutwa na aya ya mirathi iliyokuja kuonesha kwamba wazazi wana sehemu katika mirathi, yani na wafungu wamepangiwa na Allah kwa huyo anayekufa. Kwa kama hivyo ndivyo ilivyo, basi hapa hii aya itakuwa imefutwa na aya hiyo inayozungumzia juu ya kila mmoja anastahili kurithi, ana fungu gani amepangiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo imekuwa imefutwa kwa aya hiyo ya mirathi iliyozungumzia kiwango cha kila mrithi apate kiasi gani. Wengine wakawa na mpito mwingine tofauti na huo, kwamba bado itakuwa inafanya kazi, lakini si kwa maana ya wazazi baba na mama. Anawezekana mtu anayekufa ameacha baba yake, mama yake, lakini kuna wengine wako nyuma ambao hawatoingia katika mirathi kwa sababu ya kuwepo kwa baba na mama, wazazi wa baba yako, wazazi wa mama yako, basi watahusiwa kwa sababu hao si warithi. Wakapita hivyo na jamaa wa karibu ambao si warithi, lakini wapo na una mali nyingi, basi kuhusia mali yako wapewe, lakini isizidi zaidi ya thuluthi. Sasa kwa sababu sisi wanadamu kwa Allah anatujua udhaifu wetu, na ndio maana swala la mirathi kalipanga mwenyewe. Mtu anahisi babangu bwana akufa ameacha mali ya fulani kahusiwa, hafai bwana. Kwa hivyo akaona abadilishe ule wosia au hamishe kwake kwamba haupo, au ampe anayemtaka yeye. Ndio aya zikaja, faman badalahu ba'da ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu, yule atakayebadili baada ya kusikia kwa yule muhusiaji ambaye ndiye aliyekufa, halafu yeye akaona huyu yashakwenda zake akabadili hapa sasa, dhambi zitamstahikia huyu ambaye anayebadilisha. Huyu yule aliyehusia sawa, huyu anayebadilisha ndio atakayechukua jukumu la dhambi. Inna Allaha samiun alim, Allah ni mwingi wa kusikia sana, amesikia kilichosemwa na yule bwana. Alimun, anajua ni mkorofi wa nafsi, umefanya haya kwa sababu ya utashi wa nafsi yako, khabithi ama nafsi yako, anajua Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo dhambi atazipata huyu. Sasa hapa alichokifanya tabdilu almahrum au muharrami mahdhur, kubadilisha kile ambacho tayari kimewekwa ukaleta ambacho ni cha haramu, basi jambo hili halifai kwa mujibu wa sheria. Sasa aya ya leo ni kubadili, lakini si kama kile ambacho ni halali ukageuza kwa utashi wa nafsi yako. Hii inaonesha pengine kuna makosa yametokea kwa muhusiaji wakati anahusia. Kwa mujibu wa sheria sivyo, amehusia zaidi ya muda ambao kiwango ambacho kinachotakiwa cha mali, thuluthi ya mali, yeye akaenda zaidi ya thuluthi, thuluthi mbili, nusu, akahusia na ameacha usia na watu wameuchukua, au akamuhusia ambaye hastahiki kwenye mirathi na mfano kama huo. Basi hapa sasa yule aliyetambua hilo akalijua nini wajibu wake. Hii ndo aya tunaanza naye leo. Allah anasema faman khafa, basi yeyote, khafa bimaana alima, laysa khafa kwa maana khofia. Faman khafa, atakayeyakinisha, atakayetambua kwa elimu. Khafa ina maana kukhofia, lakini pia ina maana ya kuwa na yakini au kutambua. Kwa hiyo hapo kwa mujibu wa mtiririko wa aya, khafa kwa maana ya kujua. Faman khafa min musin, atakayetambua akayakinisha kutoka kwa yule mwenye kuhusia, janafan, akatambua kumili, kuacha haki kwenda kwenye batil. Faman idturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin lilithmi, si mwenye kumili kwenye dhambi, mutajanifin janafan. Kwa hiyo ametambua kutoka kwa muhusiaji janafan, kumili, kuiacha haki, au ithma, au ametambua kuna dhambi ndani yake, amempa usia si stahiki, au ametoa zaidi ya kiwango cha mirathi cha usia kinachotakiwa, Kagundua hilo, fa aslaha bainahum, akatengeneza baina yao, baina ya yule muhusiaji alichokiacha alihusiwa na wale ambao warathi wenyewe, akaweka sawa. Jamani, ilivyo hasa usia ni kaza. Kwa hiyo tutaenda kwenye sheria tumtakase maiti ya marehemu, kabaki kwenye thuluth. Au alipewa mtu ambaye anaingia katika mirathi, huyu kwenye mirathi yumo, hastahiki usia huu, kwa hiyo hapana, hataki kupewa, akatengeneza mambo yakakaa sawa, kiasi ambacho kumetokea mzozo baina ya warithi au wao kwa wao kwa ile mali, yeye akaenda zaidi kwa sheria akawawekea sawa, kama tunavyoona leo jamii watu wanavyozozana. Jamani, Allah ameshapanga, lakini bado swala la mirathi imekuwa ni kizungumkuti katika jamii. Watu wana hatari kweli kweli, wanavutana, wananyang'anyana, hata wengine hata hawastahiki, lakini vurugu zinakuwa nyingi sana. Allah shapanga, hana mbie hakupanga ingekuwaje? Hivi karibuni kuna bwana amefariki, ameacha watoto wake, kike mmoja, wa kiume watatu, lakini kaacha na mali, ana nyumba anazo mbali anaikaa, kuna nyumba alikuwa amezijenga ambazo wamekaa wapangaji, ana some mali katika benki. Sasa wale maami wa hawa vijana, kwa maana ya kwamba huyu marehemu ana ndugu zake na dada zake na kaka zake, kwa hivyo wao wakawa haraka sana, wana muharasi kizuka, tuoneshe mali zote za marehemu tukasujue kwa lipi. Haona dhamira nzuri hivyo kwamba labda wanataka kusimamia ile mirathi, la, wanataka ku take share na kutengeneza mazingira ya kunyang'anya mapema au kujilazimisha kuingia katika sehemu ambayo hawastahili kuingia wao. Wale watu waliposikia wakatafuta wataalamu wawasaidie, akaja wakauliza, vipi bwana wewe, ami yako ndugu na marehemu, ikiwa watoto wapo nyinyi mpo, basi wao wanakuwa ni mahujubu katika hiyo mali. La, wanasimamia mrithi mali vizuri sawa, lakini sio kunyang'anyeni mali yenu. Sasa mtu akasimama kurekebisha mazingira kama haya, kuweka sawa ili marehemu huko asipate tabu, lakini haki itendeke, ugomvi utoke, watu waishi kwa amani. Basi mtu atayefanya hivi, fala ithma alaihi, hana dhambi, bali yeye atakuwa na ujira mkubwa sana kwa kusimamia haki kwa uadilifu, akaweka sawa na hasa kumtakasa marehemu kwa alichokifanya ambacho sahihi, jukumu kwake yeye, akaweka sawa, fala ithma alaihi, huyu hana dhambi, kinyume chake ana thawabu juu ya hili. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe, atamsamehe kwa kuwa wewe umesimama kurekebisha. Rahim, na ni mpole sana, mwenye huruma sana. Hii sifa yake. Kwa hiyo watu amewasimamisha, wamesimama kusimama na kutetea haki ili watu wasionewe na pakazuka ugomvi baina yao. Kwa hivyo anasema katika tafsiri yetu, faman alima min sahibi alwasiya mailan anil haqi, yote atakayetambua kutoka kwa yule mwenye wasia, mailan anil haqi, kumili na kuiacha haki, kupotoka kwenda kombo na ile haki, au jauran fil wasiya, au kuna dhulma katika ule wasia, fa aslah ma afsada almusi, akatengeneza kile ambacho amekiharibu yule aliyehusia, binashihi, kwa nasaha zake, kwa kunasihi. Fa aslaha baina almukhtalifina, akaweza kusuluhisha baina ya wazozanao, alwasia, juu ya ule wasia. Fala ithma alayhi, basi huyu mtu aina hii hana dhambi, bal huwa maajurun ala islahihi, bali yeye atakuwa na malipo makubwa kwa sababu ya kusimama kidete kwa ajili ya kurekebisha na kutengeneza hali hiyo. Inna Allaha ghafurun liman taba min ibadihi, kwani Allah tabaraka wa taala ni mwingi sana wa kusamehe kwa yeyote ambaye anayetubia katika waja wake. Rahimun bihim, ni mwenye huruma sana kwa wao. Kwa hivyo kama atafanya hivyo huyu mrekebishaji kwa namna moja ama nyingine, yeye Yuko salama kabisa na ni vizuri kabisa, ana malipo makubwa mbele ya Allah, wala hana dhambi, ana haki ya kulifanya hilo. Ama huyu wa nyuma alikuwa anabadilisha la halali na kulifanya haramu, hili ni kosa. Lakini huyu la haramu na kulifanya kuwa halali, huyu yuko sahihi na atakuwa ni majur kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya hiyo sasa, Allah tabaraka wa taala anatuletea aya inayozungumzia siyamu. Ndio mantiki ile ile nimesema aya jamani, munasaba zinawasiliana, zinaungana. Moja katika mambo ambayo yanamfanya mtu asiwe na tamaa, inafanya mtu amwogope Allah, basi funga ndiyo mwandamizi mkuu wa kufanya wewe mcha Mungu, kiasi ambacho hayo usiyafanye. Usiadaike na kitu kidogo chenye kupita ukapata hilaki kubwa isiyokuwa na mwisho. Siamu ni miongoni mwa ngao kubwa sana. Kwa Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam. Bila shaka funga ni ibada ambayo kihistoria haikuanza kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada ambayo ni kongwe, iko nyuma na nyuma. Wanasema wanazuoni, iangalie hiyo alladhina kutiba ala alladhina min qablikum. Neno alladhina inaashiria tangu watu wa mwanzo Adam mpaka Nabii Muhammad salama, ibada hii ilikuwepo. Inaweza kutofautiana namna tu na masiku, lakini ibada ya funga ilikuwepo. Kwa hiyo mmefaradhishiwa ibada hii ya funga, si kwamba nyinyi ndio mnaoanza, kama ilivyokuwa ni faradhi kwa waliopita kabla yenu. Nini madhumuni? La'allakum tattakun, ili sisi tusogelee na tuweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Asiyamu junna, funga ni kinga jamani. Wiqayatun baina al-abdi wan nari, kinga baina mja na moto. Anapofunga mtu, funga inamfanya ayakimbie maasi, funga inamfanya ayaone maasi ni mambo mazito asiyafanye, funga inamfanya mtu aone kheri ndio rahisi kuifanya. Kwa hiyo kitendo hichi cha kufunga kinamfanya yeye akae mbali na moto. Kwa nini? Kwa sababu anashindwa kufanya madhambi, nafsi yake inakuwa haiwezi kufanya madhambi kwa sababu ya funga. Hii impact ya funga. Funga ni ibada ya wacha Mungu. Waislamu tusiishie na Ramadhani tu, tujitahidi sana kufunga, hasa funga za sunna ambazo zipo baada ya Ramadhani, ikiwa funga ya sita kama ilivyokuwa, funga masiku meupe, funga Jumatatu na Alhamisi, funga za yaumu Ashura kama ilivyokuwa hivi karibuni, funga ya Arafa na nyinginezo, funga za sunna, basi tufanye. Lakini pia Mtume salama akahimiza sana, kwa sababu ya kwamba mwanadamu ni mwenye kutawaliwa na matamanio, na miongoni mwa ngao ya matamanio basi ni funga. Akasema kuongea na vijana, ya maashara shababi, enyi makundi ya vijana, man istataa minkum albaa falyatazawwaj, yote ambaye anaweza kumiliki gharama za ndoa, nguvu yake iko vizuri, anaweza hilo swala, basi na aoe, fa innahu ahsanu lilfarj. Hiyo ndio kinga kubwa, kinga kubwa kweli kweli. Sasa alipomaliza ibara hiyo, yule ambaye hawezi, hana hizo gharama, fa alayhi bisawm, basi ajilazimishe kufunga. Ameshindwa kuoa, basi ajilazimishe, fa ina lahu wijaa. Kufanya hivyo ni kinga, anapata kinga ya kutofanya maasi, lakini anapata kinga ya kutokujiwa na ibilisi akamshawishi akashindwa kufanya kheri kwa wepesi. Basi funga inasaidia. Kwa ibada, funga ni ibada muhimu sana, ndio maana imeandikwa kutiba, ni faradhi, Angetuambia hiari Allah, ni mtihani mkubwa sana, sisi tungefunga. Faradhi ngazi na paa, tumelazimishwa, lazima tufunge kwa sababu kuna kheri kubwa, na sisi wingi wetu wanadamu tunakuwa tunatabisha nafsi zetu. Kwa hiyo tumelazimishwa kwa sababu ya kheri kubwa iliyokuwemo ndani yake, na tunaiona na kushuhudia. Wanasema ya alladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah tabaraka wa taala, wattabau rasulahu, na mkamfuata mtume wake, furidha alaikum siyam, mmefaradhishwa juu yenu kufunga, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu mlezi ambaye ni Allah tabaraka wa taala, kama furidha ala al-umami min qablikum, kama ilifaradhishiwa kwa nyumati za kabla yenu nyinyi, la'allakum tattakuna Allah, ili nyinyi mweze kumwogopa Allah tabaraka wa taala, bi an taj'alu bainakum baina adhabi wiqaya, kwa kufanya hivyo mtakuwa mmeweka baina yake Allah na baina ya adhabu zake kinga, bil a'mali saliha, kwa kufanya matendo mazuri badala ya mabaya. Funga inasaidia. Min a'dhamiha as-siyam, na kiongozi wa kufanya mambo ya kheri, kiongozi wake ni funga. Funga ni ibada pekee ambayo inakufanya wewe una ikhlasi ya hali ya juu, ibada pekee inayokuondoshia kibri, ibada pekee inayokupa utiifu wa hali ya juu, si utiifu wa kulazimisha, utiifu unaofanya unatii bila shuruti, kwa sababu mwili unakubali, unataka, hauna ushawishi, hauna sumu, kwa sababu umeondosha. Bali na faida nyingi unazozipata, kwa sababu wakati mwingine afya ikiwa mgogoro, kheri zitakushinda kufanya, lakini afya ikiwa madhubuti, kheri nyingi utazifanya. Utasimama vyema usiku, utasoma Qur'ani kwa muda mrefu, dhikri utafanya kwa muda mrefu sana, na mengi ya kheri utakuwa na nashati, kwa sababu mwili unaruhusu kufanya hayo. Lakini ikiwa mwili wenyewe ndio mzembe, hamna kitu, maradhi matupu, utafanya nini? Funga ni afya nzuri sana kwa mwanadamu. Kwa ni ibada ambayo tumelazimishwa, ina kheri nyingi sana kwetu sisi. Allah tabaraka wa taala akatwambia kwamba hii faradhi ya funga haikufaradhishwa kwa miaka yote, ni masiku machache tu. Akasema Allah, ayyaman ma'dudat, ni masiku machache sana ambayo nyinyi mnafunga kwa lazima, masiku 30 au 29. Faman kana minkum maridha, lakini hivyo hivyo ikiwa miongoni mwenu kuna mtu mgonjwa, au ala safarin, au mtu huyu yuko ndani ya safari, au ala safarin. Kuna watu wengine bwana wanajenga hoja, anasafiri, anasema mimi kesho sifungi, nasafiri saa 8 mchana au saa 7, asubuhi yote yuko eneo lake bado, kwa kuwa nina nia ya safari, basi mimi sifungi. Naambia hapana, umekosea. Man kana minkum maridan au ala safarin, yuko ndani ya safari ayu, yani safari ameianza, sio anatarajia kuianza, ameshaianza, ndiyo anaruhusa kutokufunga, sio hajasafiri, anatarajia kusafiri pengine saa 3 au saa 4 au saa 5, akasema mimi sifungi kwa sababu nasafiri, bado yuko eneo lake husika. La, anatakiwa ameanza safari, yuko ndani ya safari, ndio anayeruhusa ya kutokufunga. Kwa hiyo faman kana minkum maridan, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko ndani au yuko juu ya safari, maana safari kasaianza, fa iddatun min ayamin ukhar, huyu atalipa masiku mengine. Hesabu yake ya kufunga ni kwa masiku mengine ambayo atakuwa yeye si msafiri au ni mzima, si mgonjwa. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Hapa tafsiri ziko mbili, ila moja ambayo tutaipita kwenye kitabu chetu ambayo ni raji, tutaisema afu tutaisema na hiyo ambayo inapitwa. Kuna tafsiri mbili hapa. Tafsiri ya kwanza, aya hii anasema ni mansukh, imefutwa na aya ya funga. Wakati mwanzo ilipokuja funga, ilipoanza ilikuwa ina hiari baina hichi na hichi, lakini baadaye ikaondosha hiari, Kwa hivyo wale wanaosema hii aya ni mansukh wanasema hivi, wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wanaiweza hiyo funga, si msafiri si mgonjwa, lakini funga anaiweza, akaona asifunge, basi fidyatun ta'am, yeye atoe fidia ya chakula miskin, kuwapa maskini. Fidia ta'amu miskin, fidia ya chakula kwa maskini, kibaba. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun la, ama yule akitaka kufanya zaidi ya khairi, akajitaka kujitolea zaidi, tatawwa khaira, kujitolea zaidi kwenye khairi, kufanya ziada, akaamua kufunga na kutoa fidia, yote pamoja akayafanya, au akatoa fidia zaidi ya maskini mmoja, kwa sababu tuamu ni miskini, maskini mmoja mpe, lakini akatoa kama maskini hata watano hata 10 kwa siku akawapa, yote hiyo fahuwa khairul la, ni bora kwake, ni bora kwake, ni bora zaidi kwake, kajitolea. Wa antasumu khairul lakum, lakini kufunga ni bora zaidi kwa nyinyi kuliko kutoa fidia, kwani funga ina faida nyingi sana. Kwa sababu antasumu khairul lakum, na iwapo mtafunga ni bora kwa nyinyi kufunga. In kuntum ta'lamuna, ikiwa kweli nyinyi mnajua fadhila na faida ya funga, basi iwapo mtafunga kwa nyinyi ni bora zaidi. Ndio tafsiri kwa wale ambao wanasema aya mansukh. Wanasema kwamba aya si mansukh pale pale, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'idatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao hawaiwezi funga, si kwamba hawawezi, yani wanaweza kufunga lakini kwa tabu na mashaka, kama vile watu wazima na wenye majukumu mazito ya kazi, kazi zao ni nzito sana, basi hawa watatoa fidia kuwapa chakula masikini, na atakayefanya zaidi ya hiyo akheri kwake ni bora zaidi. Lakini kama mtafunga basi kwa nyinyi bora zaidi. Kwa hapa wakaingia kwa wale ambao sheria kwa namna moja nyingine wameruhusiwa kutokana na hali zao. Ima kuna mtu ana maradhi ya vidonda vya tumbo hawezi kufunga, au huyu mtu mzima hawezi kufunga, au watu wana mazingira ambayo kutokana na majukumu yao hawezi kufunga, wakaingia katika mazingira kama haya, wakasema huyu anaingia moja kwa moja, lakini akiwa ataweza kufunga, funga kwake ni bora zaidi, lakini hawezi, lakini kwake ni bora zaidi. In kuntum ta'lamuna, hivyo ndivyo ambavyo inapitwa. Lakini kauli yenye nguvu zaidi, ukiangalia aya tuliyopo na aya za mbele, ni kwamba hii aya ni mansukha, na wale ambao wanaiweza ilikuwa hapo, baadaye ikaja ikafutwa. Tukiingia katika tafsiri yetu ya ndani, anasema asiyam almafrudhu alaykum an tasumu ayaman qalila min as-sana, funga iliyofaradhishwa kwenu nyinyi ni nyinyi kufunga masiku machache katika mwaka. Faman kana minkum maridan maradan yashuqqu ma'ahu as-sawm, yule atakayekuwa mgonjwa tena maradhi yenyewe kwake yeye inakuwa ni uzito kufunga, sio tu kila maradhi. Yule ambaye anaumwa na maradhi ambayo ni vigumu kufunga, hawezi kufunga kutokana na hali yake. Sio mtu ana flu kidogo sasa asifunge, ana maradhi ambayo inakuwa ni vigumu kufunga kwa sababu ya hayo maradhi. Au musafiran falahu an yuftira, au ni msafiri, basi yeye ana wajibu wa kufungua.
Min al-ayami, katika ya masiku ambayo yeye anaumwa au msafiri. Thumma alayhi an yaqdiya, kisha kwake ni wajibu kulipa, biqadri ma aftara min al-ayami, kwa kadiri ya masiku aliyofungua, kwa kiwango cha kinachofungua alipe. Kama safari yake alikuwa ni siku kadhaa, siku 20, siku 5, basi atalipa siku hizo. Maradhi yake siku 5, 6, basi atalipa kwa mujibu wa kile ambacho amekitumia katika mwezi wa Ramadhani kutokufunga. Wa ala alladhina yastati'una siyama, na ni wajibu kwa wale ambao wanaweza kufunga, fidyatun, ambao sio safiri na sio gonjwa, watoe fidia idha aftaru, wanapofungua. Wa hiya, nayo fidia, it'amu miskin an kulli yawmin, ni kumpa chakula maskini kila siku moja ile, yuftiruna fi, ambao wanafungua, faman, ambao wanakuwa kufunga. Faman zada ala it'ami miskin wahid, atakayetoa zaidi ya maskini mmoja akampa zaidi ya mmoja na wengine, ndio faman tatawwa au at'ama siyami, au akafunga na akatoa chakula, fa huwa khairu lahu, kwake ni bora zaidi. Fa huwa khairu lahu, kwake ni bora zaidi. Wa sawmukum khairu lakum min al-iftari, na kufunga kwenu ni bora zaidi kwenu nyinyi kuliko kufungua. Wa ita'ul fidya, na kutoa fidia ni bora zaidi kufunga. In kuntum ta'lamuna ma fi sawmi min al-fadli, iwapo mnajua fadhila ambazo ziko ndani ya ibada tukufu ya funga. Wa kana hadha al-hukmu awwala ma shara'a Allahu siyam, hukumu hii ilikuwa mwanzo wa kufaradhisha funga, yani mwanzo wa funga kufaradhishwa ilikuwa iko hivyo. Wanaweza wanakhiarishwa baina ya fidia ya chakula kwa wanyonge maskini wasiojiweza au kufunga. Anasema ilikuwa hivyo katika hatua za mwanzo. Fakana man shaa sama, na ilikuwa anaitaka anafunga, wa man shaa aftara au at'ama, anaitaka hafungi lakini anatoa chakula kwa maskini wanyonge. Thumma aujaba Allahu siyama baada dhalika, kisha baada ya hapo Allah akafaradhisha ibada ya funga. Wa faradahu ala kulli balighin qadirin, akailazimisha funga hii kwa kila aliyekuwa baligh mukallaf na uwezo nao, basi kwake ni wajibu, haina tena hiari baina funga na kulisha chakula. Lakini hatua mwanzo ilikuwa katika hali hiyo. Allah tabaraka wa taala aendelea kuzungumzia fadhila za funga kupitia maeneo ambayo funga imepita, ikiwemo mwezi wa Ramadhani ambao ndio mwezi ambao Qur'an imeteremshwa na ndio mwezi ambao funga imefaradhishwa. Anasema Allah, shahru Ramadhan, ndio imeteremshwa, sorry, shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao funga imefaradhishwa katika mwezi huo, alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, waweza kusema shahru Ramadhan mubtada, mwezi wa Ramadhani ndio ambao Qur'an imeteremshwa, au hayo masiku machache ambayo nyinyi mnataka yafungwe ni yapi? Hiya shahru Ramadhan, ni masiku yalikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alladhi, mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linas, ni mwongozo kwa watu, wa bayinati minal huda, na ni kipambanuzi, ni bayinati, ni ufafanuzi cha uongofu. Ukitaka kujua uongofu unapata wapi? Rejea kwenye Qur'ani. Tena wal Furqan, Qur'ani sifa yake ni kitenganishi baina haki na batil. Yani wewe ukitaka kujua hidaya utaijuaje? Rudi kwenye Qur'ani. Wabayinati minal huda, Qur'ani. Ukitaka kujua uongofu basi rudi kwenye Qur'ani, ndio inaeleza wazi. Ni maelezo ya wazi ya kujua hidaya yako ndani ya Qur'ani.
Qur'ani ndiyo ambayo inaitofautisha baina ya kweli na si kweli. Qur'ani ithbat ya watu, kweli itikadi yao, kweli matendo yao, kweli imani zao. Rudi kwenye Qur'ani. Arif alhaqa fatarif ahla, ujue ukweli utajua nani wa kweli. Ukijua ukweli Qur'ani utajua nani wa kweli. Usitafsiri ukweli kwa watu, angalia Qur'ani. Faman shahida minkum ash-shahra, basi yeyote atakayehudhuria akawepo katika nyinyi katika yale masiku ya mwezi wa Ramadhani yupo, falyasumuhu, basi afunge. Waman kana maridhan au ala safarin, ama atakayekuwa mgonjwa au yupo ndani ya safari, faidatu min ayamin ukhra, yeye basi atafunga katika masiku mengine. Sasa jiulize, aya hii imerejewa tena na aya nyuma, takriri hii ina maana gani? Ziyadatul mabna yazidul maana, kila kinachoongezeka basi maana inaongezeka. Ni msisitizo na umuhimu na kuonesha fadhila za funga katika maisha ya mwanadamu. Taukidi hii ya kurejea repetition ya aya kwa mara nyingine tena kuonesha ule umuhimu wa ibada hii tukufu ya funga, lakini pia huruma ya Allah kwetu sisi, mgonjwa, msafiri. Dini si uzito, dini ni wepesi. Kwa hiyo ameruhusiwa yeye kutokana na mazingira ambayo yeye anayo, lakini pia kuonesha kwamba ile tafsiri tuliyosema, wanayosema kwamba hii aya ni mansukha zaidi, inathibitishwa na aya hii. Hukumu iliyofutwa ni hukumu ya khiari baina ya fidia na kufunga, lakini sio hukumu ya mtu alikuwa msafiri wa mgonjwa asifunge. Huyu kama kawaida atalipa. Imejirejea tena kuthibitisha hilo kwamba ukisafiri unaumwa lazima ulipe kwa ule muhimu wa funga. Kwa hiyo yote atakayekuwa mgonjwa au amesafiri, fa'iddatu min ayamin ukhar, basi hesabu yake ni kwa masiku mengine ajalipe. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah anakutakeni nyinyi wepesi, wala yuridu bikum al-usra, wala hakutakieni uzito. Kafanya haya kuwepesisha, hataki nyinyi mtaabike kwenye mambo katika hali ya wepesi kabisa. Dini ni maumbile, si utashi wa mtu, ni mwenye Mola mtukufu. Kwa hiyo usikalifishe kitu ambacho hakiwezekani, unataka kujitesa, kujiua kwa sababu ya kulazimisha funga katika mazingira ambayo haitastahiki. Una safari nzito, wewe unalazimika lazima ufunge, panda shuka, ruhusa fungua, au unaumwa ukasema hapana, mimi ndamaliza. Wewe shekhe unaumwa, lazima utumie dawa hii, hapana, mimi ndafika. Kwa siku unashinda kutumia dawa ile kwa sababu ya kufariki unakufa. Sivyo hivyo. Allah anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Walitukmilul idda, na wewe ambaye umeruhusiwa kufungua kwa sababu ya dharura ya safari au maradhi, na wewe ambaye unafunga moja kwa moja, dhamira nyote mkamilishe idadi ya siku za mwezi wa Ramadhani 29 30. Walitukabbiru llaha, na ili mtukuze Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu. Mtukuze Allah tabaraka wa taala, kwa maana ya kutukuza hasa, yeye ndio mkubwa kuliko chochote kile. Hakuna kitu chenye nafasi katika nafsi yako zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Hilo unalithibitisha ukifunga funga yako, ukifunga basi nakupa hilo. Hakuna tajiri, hakuna bosi, wote wamekubali. Unavunja nguvu za Ibilisi, unapata utiifu na kumjua Mola mtukufu. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum, ili nyinyi umtukuze Allah kweli kwa namna alivyokuongozeni. Funga imekufanya nyinyi sasa mtukuze Allah kweli kweli. Wala'allakum tashkuruna, na ili mtende kama anavyotaka yeye. Ndio shukurani. Shukurani raddu bil jamili, kufanya ile kwa mazuri, sala kwa wakati, sadaka, zaka, kuto kwa wezi, Kuwa na mapenzi, kushirikiana, kupendana, ndio wala'allakum tashkuruna. Mkiyafanya haya kweli tunayaona, tunamshukuru Allah kupitia mazingira kama hayo. Anasema shahru Ramadhan alladhi badaa fihi nuzulul Quran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ulianza uteremsho wa Qur'ani katika mwezi huo. Ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi lailatul qadri, Mtume salama katika usiku wenye cheo. Anzalahu Allahu hidayatan linnasi, Allah aliteremsha kwa ajili ya kuwaongoza watu. Fihi dalailu alwadihati min alhuda, ndani ya Qur'ani hiyo kuna dalili za wazi za uongofu. Walfurqan baina alhaqi walbatil, na kitenganishi baina ya haki na batil. Faman hadhara shahru ramadana, yule ambaye faman hadhara shahra ramadana, yule atakayehudhuria mwezi wa Ramadhani, wa muqimun sahihun, hali ya kuwa ni mkazi tena mzima, falyasumhu wujuban, afunge katika hali ya kuwa lazima. Waman kana maridhan, atakayekuwa mgonjwa, yashuku alayhi asawm, kwake inakuwa tabu funga, au musafiran, au msafiri, falahu an yuftira, basi yeye ana wajibu wa kufungua. Wa idha aftara, atakapofungua, falwajibu alayhi, wajibu kwake yeye, an yaqdhiya tilka alayam, alipe katika yale masiku alati ambayo aftara aliweza kuyafungua. Yuridu Allahu bima sharaa lakum an yasluka bikum sabila al-yusri wa la al-usri. Allah anataka kwa ile sheria aliyokuwekeni aenda nyinyi katika njia ya wepesi, sio njia ya uzito. Walitukumilu iddata sawmi shahri kullihi, na ili mkamilishe idadi ya masiku yote ya Ramadhani, wewe msafiri au mgonjwa na wewe mkazi. Walitukabbiru Allah baada khitami shahr Ramadhan, na ili nyinyi mumtukuze Allah tabaraka wa taala baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa yawm al-Eid, na siku ya Eid, ala an wafaqakum lisawmihi, kwa namna ambayo Allah amekuwafikisheni kuweza kuifunga ibada tukufu ya funga. Wa aanakum ala ikmalihi, akakusaidieni nyinyi kuweza kuikamilisha ibada hiyo tukufu ya funga. Wala alakum tashkuruna Allah ala hidayatikum lihadha dini alladhi irtadahu lakum, na ili nyinyi mpate kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kule kuongozeni nyinyi kwenye hii dini ambayo Allah ameiridhia kwenu nyinyi. Tumeona nafasi ya funga hiyo. Sasa tunamaliza kwa kuonesha nafasi ya funga kwa aya hii. Moja katika faida za funga, mtu anapokuwa mtiifu vizuri, ana ikhlas, mwadilifu, kwani Allah sikubali maombi yake. Akaweka baada ya ayatu siyam aya ya maombi, namna ya kumwomba Allah tabaraka wa taala. Akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu sana mimi, mimi nipo karibu sana. Ujibu da'wata dai, kuitikia maombi ya muombaji, idha daani, pale anaponiomba mimi. Falyastajibu li waliyu'minu bi, na niamini mimi tu, la'allahum yarshuduna, wenda wao wataongokewa na wanachokitaka. Anasema wanazuoni tafsiri, sababu nuzuli ya aya hii, alikuja bedui kwa Mtume Muhammad sallama akauliza, arabbuka qaribun nunajihi am ba'idun nunadihi, hivyo Mola wako yupo karibu tunong'one naye au yuko mbali tumuite kwa sauti kubwa? Allah akateremsha aya, wa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, fa inni qarib, basi mimi nipo karibu. Waislamu, faida kubwa tutaka kuionesha hapa, na kwa sababu ya jamii ilivyozama katika shirki, fa inni qarib. Mara nyingi sana Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani kwa uslubu lugha ya Kiarabu hutumia nafsi ya pamoja wakati ni Allah mmoja. Wama khalaq, ile aya inasema walaqad khalaqna samawati wal arda, na nyingine nyingi, inna nahnu nazzalna dhikra kadha kadha, anasema sisi sisi. Lakini hapa swala hili ikasema fa inni qarib, mimi Allah nipo karibu. Hii inathibitisha nini? Hii inaonyesha wazi Mwanadamu anapomwelekea Allah tena katika mambo ambayo hayawezi kiumbe, ni yake Mola tu, hana haja ya kupita kwa mtu au kiumbe. Moja kwa moja amuombe Allah tabaraka wa taala, asiseme anapitia kwa fulani kumuomba Allah kwa nafasi aliyokuwa nayo, asifanye hivyo. Bali kuna wanadamu Waislamu wameweka tawasuli zao kupitia kwa viumbe, bijahi fulani, kwa nafasi na hadhi ya fulani, ya Rabbi naomba. Au mtu anamwita kiumbe anashakufa zamani, lakini anamwita ya fulani adrikni, ya fulani hakadha. Hilo ni kosa na ni shirki kwa Muislamu kufanya hivyo. Unasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kuomba ni kwa Allah peke yake, kutaka msaada ni kwa Allah peke yake. Tena katika mambo ambayo mwanadamu hana nafasi nayo, wewe muombe Allah peke yake, usiseme unapitia kwa fulani. Hilo swala halipo, ni kosa kubwa kwa mujibu wa sheria. Ndio maana katika tafsiri yetu ndani kitu wasit usataa, kupitia wasit mtu fulani au kiumbe fulani, hilo ni kosa. Moja kwa moja muombe Allah tabaraka wa taala. Tayib, wa idha sa'alaka ayuha an-nabiyyu ibadi an qurbi, watapokuuliza ewe Mtume Muhammad sallallahu waja wangu juu ya ukaribu wangu mimi, wa ijabati liduaihim, na kuwaitikia dua yao, ukaribu wangu kwa wao na kuwaitikia maombi yao. Fa inni qaribun minhum, mimi nipo karibu sana na wao. Alimun bi ahwalihim, najua vyema mazingira yao, in and out, wasio na mimi ndio muumba, hajawa najua itakuwa na itakuwaje, nafahamu. Samiu liduaihim, nasikia maombi yao. Fala yahtajuna ila usatai, hakuna haja wao, hawahitaji watu wakati na kati kupitia watu sharifu fulani, mtu fulani. Muislamu usidanganyike bwana, tuitazame Qur'ani. Maana ukiona mtu alivyovaa na mavazi yake na amna, unasema hapa ndipo Uislamu ndio ulipo, na maneno yake anapoyasema, kweli shekhe, yawezekana mtu ana ikhlasi wallahi, lakini hajasibu. Ikhlasi mbali na kusibu mbali. Ili ulipe kuna vitu viwili, ikhlas na kusibu. Umesibu? Ukianza kuwa na ikhlas na hujasibu, jamaa anafanya kwa ikhlas, mashallah, naam, anafanya kwa ikhlas, amesibu. Na mtu anaweza tena, ogopa kiumbe anayetumia ikhlas akawa hakusibu, ogopa sana. Ukisikia damu inamwagika kwa Waislamu, ugomvi usiisha kwa Waislamu, ni mtu kuwa na ikhlas akawa hakusibu. Hatari sana, kwa sababu anaamini anafanya kwa ajili ya Mungu, sasa hajasibu na yeye hajui kama hajasibu. Ndio maana Waislamu takiwa mapema sana ukubali, hata kama una lako sikiliza na la mwingine, tega sikio kwa ikhlas. Ya Rabbi, omba, ya Rabbi, nasikiliza, nataka kujua niko sahihi siko sahihi. Mimi mwanadamu nina kasoro, sina ukamilifu, ukamilifu ni wako Allah peke yako. Akili nywele kila mmoja na zake. Basi ukweli turudi kwenye Qur'ani, si kwa mtu. Hawahitaji watu wakati na kati. Tawasul kisheria zipo zinakubalika, lakini zile ambazo ni sheria inataka mtu aliyekuwa au anayefaa kwenda kumwambia niombee dua kwa Allah, si aliyekufa, aliyekuwa hai. Unahisi huyu taalam bisalahihi wa taqwa, unajua jamaa mwema, mcha Mungu, alimu, ni msomi, basi si baya kumwambia bwana, naomba uniombe dua bwana, matatizo kadha, nisaidie bwana, tuombe kwa Allah, niombe kwa Allah. Sawa, akiwa hai ruhusa kumwendea akuombee, lakini sio amekufa, wanaenda sasa, amekufa unamwambia niombee, adiriki ni niombee mimi. Hapa sipo, hili ni kosa. Tawasul, soma Qurani, soma maneno ya Allah, alafu muombe Allah.
Na tawassul yapi kwa maneno yako matukufu haya, nasoma nataka shida yangu itatuke. Ukasoma Qurani juzuu 3, 5, msafu wote, ukamwomba Allah tabarak, sawa. Funga, toa sadaka, na mfano kama huo, msalie Mtume sana kupita kiasi, kithirisha istighfari. Ndio tawassul hizo. Hizo zinakubalika kwa mujibu wa sheria, sio mengineyo ambayo watu wanayafanya na kwa sahihi. Kwa hiyo hawahitaji watu wakati na kati kwa ajili yangu mimi, wala ila rafi aswati, wala kuinua sauti zao. Hakuhitajiki hivyo. Ujibu da'wata dai, kuomba maombi ya muombaji, idha daana, anaponiomba, mukhlisan fi du'ai, hali ya kuwa yeye mwenyewe akiwa na ikhlasi, hana shirki katika maombi yake hayo. Falyanqadu li wal awamiri, wanitii mimi na wafuate maelekezo yangu na wapa mimi. Waliyathbutu, waliyuthbitu ala imanihim, waliyathbutu ala imanihim, na wathibiti wa imara kwenye imani zao, wasiwashirikina. Fa inna dhalika anfa'u wasilati liijabati, kufanya hivyo ndio njia yenye manufaa zaidi mimi kuweza kuitikia maombi yao. La'allahum yaslukuna bidhalika sabila rushdi fi shu'unihim adinia wa dunyawiya, kwenda wao kwa kufanya hivyo watapita njia ya uongofu katika mambo yao ya kidini na kidunia. Utafanikiwa dini yako na dunia yako, lakini utaratibu ni huo. Falyastajibu li waliuminu bi, niitikieni mimi, nyenyekeeni na itikieni maamrisho yangu na mniamini mimi tu, msimwamini mwingine. Hapo ukiwa na imani moja kwa moja kwa Allah isiyokuwa na mweza, basi usio na wasiwasi katika maombi yako hayo unayoomba wewe. Min fawaid al-ayat, faddala Allahu shahr Ramadan bijalihi shahr as-sawmi wa binzali al-Quran fihi. Allah ameufadhilisha mwezi wa Ramadhani kwa kufanya kwamba ni mwezi wa funga, lakini pia kuteremsha Qur'an katika mwezi wa Ramadhani. Huwa shahru al-Quran, ni mwezi wa Qur'ani. Walihadha kana nabii sallallahu alayhi wasallam yatadarasu al-Qur'ana ma'a Jibril fi Ramadhan. Kwa hivyo Mtume salama alikuwa akidurusu, akisoma, akisomeshwa na Jibril Qur'ani katika mwezi wa Qur'an, mwezi wa Ramadhani. Waitadu fihi ma la yajtadu fi ghairihi, na jitihada yake ilikuwa kubwa sana kinyume na miezi mingine ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa ubora huo. Shariatul Islam qamat fi usuliha wa furu'iha ala taysiri wa rafi al-haraji. Sheria ya Kiislamu imesimama kwa misingi yake na matawi yake katika misingi ya kuepesisha na kuondosha uzito. Fama ja'ala Allahu alaina fi dini min haraji, Allah hakuweka uzito katika dini yetu, hakutia uzito, uzito utia wewe. Qurbu Allahi ta'ala min ibadihi, Allah yupo karibu sana kwa waja wake. Wa ihatatuhum bihim, na yeye anawajua vizuri, nje ndani, ndani nje, mbele nyuma, nyuma mbele, juu chini, chini juu, kulia kushoto, kushoto kulia, anawajua vizuri waja wake. Sio ondosha hofu, rudi kwake yetu. Wa ilmuhu tamu bi ahwalihim, na elimu yake imekamilika katika mazingira yao yote viumbe hao. Walihadha, kwa ajili hiyo, fa huwa yasmau duaahum, yeye anasikia maombi yao, wa yujibu sualahum, na yeye ndo anaitikia maombi yao. Bas turudi kwa Allah, tunyenyekee kwake, tumtambue na tumwabudu tunavyotakiwa kumwabudu, tusiwe washirikina. Tufike hapa insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.